Kusema ukweli, ile mimba ya Ana sio ya kwangu, ni mume wako.
Nini? Hapana. Hapana, siwezi kuruhusu hili itokee. Nenda kuongea na Kevi.
Baba anaonekana ameendelea na maisha yake.
Jua likizama,
Lakini usijali mwanangu. Mama nitakulea vizuri kabisa.
nyota huangaza,
Nyie si mligombana nyie? Kwa nini umerudi tena kwake?
kwako nimekwama, maana ni wewe wa
James, ugomvi wa wanawake haukuhusu.
Nifanye nini?
kuniliwaza.
Kevi akijua kila kitu kitaharibika.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.
Nifanye nini mimi?
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika.
Nimefanya nini mimi? Nimeua? Hapana. Mimi siwezi kufanya hivi kabisa. Itabidi nitulie sasa. Sweetie, tulia, tulia, tulia. Itabidi nifanye kitu eh? Nimtoe nyumbani kwangu, la sivyo naenda kufia jela mimi. Oh.
Suzi? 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 Ameenda wapi huyu? Usiku wote huu?
Natakiwa kumtoa hapa nyumbani kwangu.
My James smiling face with 3 hearts.
Siwezi ruhusu James ajue hili, la sivyo ataniharibia kila kitu. Itabidi nimalizane na hili.
Lini? Na kwa nini? Imekuwaje? Yani sielewi.
Ilikuwa ni ile siku amenipigia simu ndio iliharibika.
Imekuwaje? Uliniambia mtoto anaendelea vizuri.
Alianguka na mimba ikawa imeharibika.
Kwa nini? Kwa nini anakuwa mzembe kiasi hicho? Kwa nini? Wakati alikuwa anajua kabisa kwamba amembeba mwanangu. Kwa nini anakuwa mzembe kiasi hicho?
Amy, calm down, calm down. Nisikilize mimi. Sawa?
Hapana, hapana, hapana Kini. Mwanangu hawezi kufa kirahisi rahisi hivi. Sio kweli, sio kweli.
Kabil,
Unaendeleaje?
naendelea vizuri kama unavyoniona.
Na mtoto je?
Yuko vizuri.
Mimi sikai. Najua bado una hasira na mimi. Nimekuja tu kukuletea matunda. Sijajua ungependelea nini kwa hali uliyokuwa nayo. Ila nimekuletea matunda tofauti tofauti. Najua wanawake huwa mnapendelea kula vitu tofauti tofauti kwa kipindi hiki. Na ukihitaji kula kitu chochote usisite kunipigia simu. Naondoka. Hakikisha unakuwa makini. Hakikisha pia ubebi vitu vizito na unapata muda mrefu wa kupumzika.
Yote hayo umeyataka wewe Suzi. Usingekuwa na kiherehere wala mpaka sasa ungekuwa bado uko hai. Kulikoni asubuhi asubuhi yote hii?
Ah, samahani. Vipi, umewasiliana na Suzi?
Suzi? Suzi nisiongee naye. Mimi nilikata mawasiliano naye kabisa kama ulivyosema.
Suzi hajarudi nyumbani tangia jana na simu yake haipatikani kabisa.
Pengine atakuwa yupo nyumbani kwake, kwani umeenda kumwangalia?
Ndiyo, hayupo. Na majirani wanasema hawajamuona ni wiki sasa imepita.
Sasa atakuwa ameenda wapi naye Suzi? Mbona anatuletea wasiwasi?
Sijui kiukweli. Na ndio maana nikajua labda amekuja kwako.
Sijamuona kabisa. Kwani hajakuaga?
Ndiyo, nilikuwa nimetoka. Kurudi sijamkuta. Nikajua labda atakuwa ameenda dukani, lakini mpaka sasa bado hajarudi.
Jamani, sasa atakuwa ameenda wapi? Eh?
Naendelea kumtafuta. Akija kwako naomba nijulishe, sawa?
Sawa. Lakini ukipata nijulishe, maana na wasiwasi sana.
Sawa, haina shida.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni.
Niko wapi hapa? Na wewe ni nani?
Nilikuokota barabarani ukiwa umeumia, nikakuleta kwangu. Unaendeleaje?
Kichwa kinaniuma sana, ila asante kwa kunisaidia.
Haina shida. Nilikuwa na mwanamke mwenzangu, ndio maana nikakusaidia. Vipi lakini? Imekuja mpaka umeumia au ulivamiwa na vibaka kwa kuibia?
Kwa hiyo yule mshenzi akaamua kuniua ili kufuta ushahidi, si ndio? Simu yangu. Umenionea simu yangu?
Sijaona simu. Nilikukuta mwenyewe.
Mungu wangu, nitafanya nini mimi jamani? Na kila kitu kiko mule. Uliniokotea wapi kwani?
Huyu amekufa au amelewa? Alafu ni mwanamke. Imekuwaje yuko hapa? Hey, ameumia. Dada. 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 Dada, upo sawa? Dada. Upo sawa?
Kichwa kinauma.
Niambie unakaa wapi nikusaidie. Eh? Na umefikaje hapa? Umeumiaje?
Kichwa.
Hakuna mtu yote ambaye anapita sasa hivi.
Kulikoni?
Nimemkuta hapa ameumia. Nahisi ni vibaka watakuwa wamemvamia.
Jeraha lake sio kubwa kiasi cha kwenda hospitali. Mimi ni nesi. Tusaidiane tumtoe hapa. Nitamfunga kidonda chake.
Pole sana. Subiri nikakuchukulia chakula ule unywe na dawa zako. Sawa?
Ah, Madam Sweet. Nafikiria sasa ni bora tu niende polisi nikatoe ripoti.
Unamaanisha nini uende polisi?
Imekuwa ni siku ya pili sasa Suzi haonekani. Nahisi kuna kitu kibaya kimemkuta.
Huwezi kwenda polisi kwa mambo madogo madogo kama haya, James.
Hivi huna hata wasiwasi? Suzi ni rafiki yako. Hajaonekana kwa siku mbili. Lakini unaonekana uko tuli kabisa.
Yule ni mtu mzima James. Atakuwa na mambo yake tu. Msubirie atarudi.
Namjua mimi Suzi vizuri. Sio mtu wa kupotea bila kutoa taarifa.
Sasa wewe unamjua Suzi kuliko mimi rafiki yake wa muda mrefu? Eh?
Wewe una mwezi tu unamjua Suzi.
Miezi miwili bwana.
Hata kama James, huwezi kumjua vizuri kama ninavyomjua mimi. Suzi ana tabia za kupotea mara kwa mara. Na mimi sikutaka kukwambia hili kwa sababu niliahidi kuficha siri yake. Lakini kwa kuwa una wasiwasi, ndio nimeamua nikwambie.
Siri gani madam?
Suzi huwa na wadudu kichwani. Wakigoma tu anajikuta ameondoka na kumpeleka sehemu anayotaka wao. Suzi hakutaka ujue kwa sababu alihofia kwamba utamwacha. Na alijua kwamba hili itakuwa ni shambulio lake lingine.
Basi hii ndio njia pekee ya mimi kumtafuta zaidi. Nisipompata mpaka jioni, naenda polisi.
Siwezi ruhusu aende polisi. Wakianza kupeleleza je? Itabidi nifikirie kitu. Yaani mambo yangu yalikuwa yanaenda vizuri kabisa. Suzi anataka kuniharibia sasa.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Sitoruhusu hili litokee.
Basi ridhika na mimi.
Asante sana kwa chakula dadangu.
Sawa, usijali. Kwani ulipatwa na nini? Vibako alikuibia au?
Wewe acha tu. Haya yote haya nimesalitiwa na rafiki yangu.
Kivipi? Kwa hiyo unataka kuniambia rafiki yako ndo alikuwa amepanga kukuua?
Ndiyo, nilichokuwa nakifanya mimi ni kumsaidia tu ili arudi katika njia iliyokuwa sahihi. Lakini yeye ameamua kunipoteza ili afiche maovu yake.
Ajabu hii. Urafiki gani huu?
Yaani wewe acha tu. Nilimwamini sana yeye pamoja na mpenzi wangu. Lakini kumbe muda wote alikuwa anajipatia kipato kwa ajili ya kudhulumu watu, akishirikiana naye na rafiki yake. Nilimwamini sana. Yaani siwezi kuamini kama kanifanyia hivi. Kumbe muda wote alikuwa akinikejeli tu.
Pole sana. Wakati mwingine watu ambao tunawapenda na kuwaamini ndio wanaotumiza zaidi.
Asante.
Sasa utafanya nini? Utaenda polisi au? Maana hili swala sio la mchezo mchezo. Alidhamiria kukuua kabisa.
Sio sasa, ila nitafanya alipe kwa hili. Kama hutojali, naomba nikae hapa kwa muda. Kuna huyo kaka inabidi nimtafute, ambaye ndo muhanga wa hili. Nadhani tukimpata huyo tutajua cha kufanya. Nakuomba unisaidie kwa hilo dada yangu, na kuahidi nitakulipa kwa kila kitu ulichonifanyia.
Sawa, lakini nakuomba usivunje uaminifu wangu. Siku hizi imekuwa ni ngumu sana kumwamini binadamu. Unaweza ukamfanyia mema, lakini kumbe ana mipango yake, akakulipa kwa mabaya.
Usijali, sina lengo baya na wewe kabisa. Asante sana. Nataka kwanza nilipe kisa changu kwa Sweet na James.
Sawa, nitakuacha ukae kwa siku kadhaa. Hata hivyo bado unaumwa. Nikikuacha sitojisikia vizuri kabisa.
Na ndio nitakaa kwa amani. Laiti nikijua tu hivi anapokaa.
Umesema nani?
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia,